Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo nataka tukaone kimondo kitakachoigonga dunia na hatua ambazo NASA wamezichukua katika kujihami na tukio hilo kama tahadhari. Tunaenda kuliona tukio lote live na kwa nini haikutokea mwaka 2014 kama walivyokadiria wanasayansi wa NASA. Dunia kama ilivyo ni sehemu ya kupendeza ambao wananchi au watu wote duniani tuko kutoka nchi mbalimbali tukiishi. Dunia ni sehemu ambayo unaweza kuona kama hivyo inasapoti maisha ya wanadamu, na katika sayari zote na magimba yote yaliyoko katika mfumo wa jua, dunia ndio gimba linaloruhusu. Lakini uko juu kilomita zaidi ya 700 katika anga za juu za mbali kabisa, kuna mambo mengi huko. Ukitizama juu unaweza kuona tu mchanganyiko wa nyota na vitu vinavyong'aa, magamba mengine zikiwemo satellites, vimondo na vitu mbalimbali katika anga za juu. Ukiwa anga za mbali, dunia ni sehemu ya kupendeza sana. Mchanganyiko wa rangi ya kijani ya mimea, bluu ya bahari na nyekundu ya ardhi inafanya dunia ya kupendeza. Lakini wanasayansi wa anga wanatuambia hii kuhusu dunia yetu, sehemu ambayo ndiyo inayosapoti maisha katika magimba yote yaliyoko katika mfumo wa jua. Nini wanatuambia? Wanatuambia hivi, katika anga za juu kuna vitu vingi, lakini vyote vinalizunguka jua, na kwamba jua ndiyo kitovu cha mfumo mzima wa anga huko. Lakini wanatuambia hivi, katika utafiti wao wanasayansi wa NASA walikuja kugundua kuna kitu cha tofauti katika anga za juu kinachoifuata dunia, kama ambavyo unaweza kuona hapo. Baadaye walipoendelea kufanya tafiti, vyombo vyao vilinasa na kuja kugundua kitu hicho ni kimondo, na kwamba kimondo hicho kilikuwa kinaelekea uelekeo wa dunia kama ambavyo unaweza kuona hapo kikiwa zudi. Na ikumbuke kwamba dunia huzunguka katika obiti yake na vimondo vinazunguka katika maeneo yake, lakini havina obiti maalum. Lakini kuna eneo linaloitwa Kuiper Belt, ni eneo ambalo ni katikati ya sayari ya Neptune na sayari ya Uranus. Eneo hilo lilo katikati ya sayari ya Neptune na Uranus ndio eneo ambalo lina vimondo vingi zaidi vidogo vidogo kama ambavyo unaweza kuona. Vimondo hivyo hulizunguka jua katika mkondo huo, lakini havina njia maalum. Kwa hivyo haviko kama vilivyo sayari kwamba vina orbit maalum ya kuzunguka, badala yake vinafuata tu huo mkondo. Kwa hivyo vyaweza kwenda kushoto au kulia wakati vikizidi kusonga mbele, tofauti na sayari. Lakini wanasayansi wa NASA walieleza kwamba ukanda huo pia una vimondo vikubwa kabisa, lakini vimondo hivyo vikiwa vikubwa hutoka nje ya ukanda wa Kuiper Belt na kwenda katika ukanda mwingine, na hapo sasa huingia katika orbit za sayari zingine na kuleta madhara. Ndipo ambapo NASA walikuja kuanza kueleza kwamba walivyotafiti walikuja kugundua vimondo vikubwa vingi sana, kama ambavyo unaweza kuona chombo chao cha Kuiper Belt ambacho kilienda katika ukanda wa Kuiper kwenda kuchunguza. Katika utafiti wao kilikuwa kikichunguza taarifa kinarudisha duniani, kama ambavyo unaweza kuona hapo kikirudisha taarifa duniani kama hivyo. Lakini pia kiliendelea kutoka kimondo kimoja mpaka kingine kama ambavyo unaweza kuona, ili kuweza kupata taarifa za kutoka vimondo mbalimbali vilivyopo katika mfumo wa jua, hasa vile vilivyoondoka katika ukanda vinaotakiwa, ukanda wa Kuiper Belt. Vimondo kwa kawaida vikigongana katika ukanda wa Kuiper Belt hupasuka vipande vipande, na kisha vipande hivyo hubaki katika ukanda wa Kuiper Belt. Ikiwa vimegongana kwa nguvu, kipande kimoja kikatoka nje ya ukanda wa Kuiper Belt, huvutwa na gravity ya sayari mbalimbali zilizoko katika mfumo wa jua ikiwemo dunia. Na kwa hivyo vimondo kadhaa ambavyo vimewahi kuanguka katika uso wa dunia vilivutwa na gravity baada ya kuwa vimetoka nje ya ukanda wa Kuiper Belt. Lakini NASA waligundua kitu kingine pia kwamba vimondo hivyo vinapokuwa vimetoka katika ukanda wa Kuiper Belt, vingine hudondoka katika uso wa dunia, lakini kutokana na joto na pia kutokana na hewa mbalimbali zilizopo katika uso wa dunia, vimondo hivyo huungua kabla hata ya kugusa ardhi, kama ambavyo unaweza kuona hivyo. Hii ni kutokana kwamba uso wa dunia una kitu kinachoitwa gravity kinachovuta kila kitu kuja katikati ya uso wa dunia. Hata hivyo, NASA waliendelea kueleza kwamba wakati wakiendelea kulichunguza anga la juu waligundua kuna kimondo kikubwa kabisa ambacho kimehama kwenye belti yake na kinatembea katika belti nyuma ya dunia, na kwamba tarehe 1 mwezi wa 10 2017 kingeigonga dunia. Wakati huo ilikuwa ni 2012, walikadiria kwamba tukio hilo lingetokea.
Na walichukua picha kwa kutumia chombo cha Kuiper Belt, na kwamba makadirio ni kwamba dunia ingegongwa na kimondo hicho ingeharibiwa na kuwa nyekundu kabisa, ingeiva, maisha kungekuwa hakuna. Kwa hivyo NASA walikuwa wanafikiria labda kukilipua kimondo hicho kabla hakijafika, kutuma makombora yakakifyatue kikiwa kilomita zaidi ya 200,000 juu huko. Lakini walikuja kukuta tukio halijatokea, na hapa wakaeleza kwa nini halikutokea kama ilivyochukuliwa na Kuiper Belt. Ni kwamba kama ambavyo unaweza kuona dunia ilikuwa katika belti yake, yani katika obiti yake, na kisha kimondo kilionekana kikihama katika belti yake kikielekea katika obiti ya dunia kama ambavyo unaweza kuona. Na hapa ndipo NASA walipotoa onyo kwamba huenda kingeigonga kama ambavyo unaweza kuona. Lakini ilitokea tu baadaye kimondo hicho kikawa impacted, kikaondoka katika orbit kikarudi. Unaweza kuona hapo kikaifuata dunia kisha kikaondoka tena katika orbit kabla ya kuigonga dunia, kikarudi katika belti yake kama ambavyo unaweza kuona kinaondoka katika orbit. Hivyo tukio halikutokea, ndivyo ilivyokuwa, ndivyo NASA walivyoeleza. Na hata hivyo kumekuwa na matukio ya aina hiyo mengi ya vimondo kupita katika belti ya dunia au katika orbit ya dunia mara nyingi nyingi, lakini vimondo ambavyo vimekuwa vikipita sana ni vidogo vidogo, ila hichi ambacho NASA walikuwa wakitoa onyo kilikuwa kikubwa zaidi. Sasa NASA walianza kueleza kwamba kwa nini wanaweza kutambua kwamba kimondo hiki kitaigonga dunia. Walieleza kwamba spidi ya dunia kulizunguka jua inafahamika, na kwa hivyo wanachofanya ni kupima spidi ya kimondo kulizunguka jua na kuamini kwamba kama kimondo kinazunguka dunia katika obiti yake na dunia inazunguka jua katika obiti yake na kimondo kinazunguka jua katika obiti yake, kumradhi, ni kwamba wanakadiria kwa spidi ya dunia kuizunguka jua na kimondo kuzunguka jua pia katika obiti yake, labda ni baada ya mizunguko kadhaa kimondo hicho kitakuwa tayari kiko katika obiti ya dunia, na kwa hivyo madhara yatatokea baada ya mizunguko kadhaa, na hiyo itakuwa labda ni baada ya miaka kadhaa, na ndipo wanapokuwa wanaweza kutabiri kwamba mwaka fulani kitatokea tukio fulani. Na kwa hivyo NASA walisema kitu pekee ambacho wanaweza kufanya ni kinetic impactor. Kinetic impactor ni namna ambavyo wanaweza kuzuia kimondo kisigonge dunia kwa kupeleka satellite ambayo itatembea katikati ya kimondo na dunia ili kimondo kiweze kugongana na satellite hiyo, na kwa hivyo kiweze kuondoka katika orbit ya dunia. Hiyo ndio njia pekee ambayo ungeweza kutumia ambayo ni uhakika. Lakini njia namba 2 ambayo sasa ni plan B ni kukilipua kimondo hicho kwa kutumia makombora kama ambavyo unaweza kuona, lakini pia kutuma makombora hayo kilomita kadhaa huko huko yaliko. NASA waliendelea kueleza kwamba ni lazima wafanye hivyo kwa sababu wanaamini kwamba vimondo hivyo havitakiwi katika uso wa dunia kwa sababu vitaharibu dunia yetu hii, sehemu salama ya maisha, na kuifanya dunia si sehemu salama. Na NASA waliunda kitu kinachoitwa International Asteroid Warning Network, wakilenga kuvigundua vimondo vyote kimataifa na mataifa yote yashirikiane na kuweka vituo kwenye kila jiji lenye wanasayansi wa anga duniani ili waweze kutambua vimondo vyote vinavyokuja kutua sehemu yote duniani. Baada ya kujua haya, tuambie, je, unafikiri NASA watafanikiwa kweli ikitokea kimondo kinaigonga dunia? Na je, unafikiri kweli kuna kimondo kitakachoigonga dunia kikaleta madhara ikiwa vimondo kadha wa kadha vimeshatua katika uso wa dunia, kikiwemo cha Malampaka Shinyanga, cha Arizona Marekani na kimondo cha Vwawa Mbeya? Wakati ukituambia maoni yako hapa chini, pia subscribe na like video hii. Karibu sana.